Kuna kitu cha kushangaza sana kuhusiana na haya maisha, kwa sababu mtu anaweza akawishi, mtu anaweza akawishi, kwa sababu mtu anaweza akaishi maisha yote lakini bila kujua hata siku moja katika maisha yake kitu gani anaweza, kitu gani hawezi, kitu gani anajua, kitu gani hajui. Na basi yani mpaka mtu anakuja kufa, yani hajawahi kabisa kutambua kuhusiana na vitu hivyo, na hata kitu gani anakifurahia au kitu gani hakifurahii au kitu gani anakipenda au kitu gani hakipendi. Yaani mtu akaishi tu, anaamka tu asubuhi, anaenda kwenye mishemishe zake, anarudi kulala ili kesho arudie tena. Sasa leo hii tutaangalia somo ambalo litatusaidia kidogo kuhusiana na kujitambua, self awareness. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanakwama, wanashindwa kufanikiwa kwa sababu ya kuwa na lack of self awareness, kushindwa kujitambua, kushindwa kujijua. Yaani watu wanashindwa kujijua, kujielewa, kujifahamu wao ni wakina nani, wanaweza kufanya nini, wanapenda kufanya nini, vitu gani na vitu kama hivyo. Naam, tumerejea. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Unatutazama kutoka wapi? Niandikie hapo chini kwenye comment section. Alafu pia karibu sana. Leo hii tuangalie lack of self awareness inaweza kukwamisha kiasi gani na nini basi unaweza kufanya. Sawa. Leo hii somo linahusu kuhusiana na kujijua, kujitambua, kujichunguza. Sawa sawa, eh? Na kujielewa vizuri zaidi, kwa sababu watu wengine wanaweza kuelewa, lakini je, wewe unajielewa kiasi gani? Au unaweza kutumia jicho la wao ili kuhakikisha kwamba na wewe unaanza kujielewa pia. Sasa jambo la kwanza ni kujitazama ndani kabisa. Hii tunaita self reflection. Watu wengi wanaamka asubuhi tayari na kukimbilia kwenye dunia inasema nini, dunia inafanya nini, dunia ina msukumo gani, mitandao ya kijamii, kwenye social media, umbea nini, ni kitu gani kinaendelea. Lakini hawatengi muda kidogo wa kujitafakari ili kuweza kujifahamu kwamba hivi mimi ni nani? Leo akili yangu inanipa vipi? Nataka kufanya nini? Natamani kufanya nini? Kitu gani naweza? Kwa nini nafanya kitu fulani? Kwa nini wasifanye kitu fulani? Au kwa nini najisikia kufanya kitu fulani? Kwa nini sijisikii kitu fulani? Hivi vitu watu hawajiulizi kabisa. Yaani mtu hajiulizi kuhusu yeye hata siku moja. Kwa hiyo akiamka tu anashika simu, anaingia Instagram, anaanza kuona maisha ya watu wengine na anaanza kureflect maisha yake kupitia yale anayoyaona. Sawa. Kwa hiyo la kwanza, jua kwamba unatakiwa kuwa unatenga muda na kujitafuta kidogo na kujitafakari. Kitu kingine ni kutambua nguvu na udhaifu wako. Hii ni muhimu sana. Katika kuhakikisha unajijua, unajielewa, ni muhimu sana kujua vitu viwili. Kitu gani mimi naweza kufanya? Katika mambo yapi mimi nina nguvu? Strength yangu iko wapi? Lakini pia usisahau kuangalia pia kwenye mapungufu yako. Kwamba mapungufu yangu mimi yako wapi? Kuna vitu gani siwezi kufanya? Au kuna vitu gani yani hata nikipewa msaada au hata nini nitafanya tu. Mimi huwa kuna usemi huwa napenda kuutumia kwamba nikiwa na watu tunafanya nao kazi, huwa napenda kuwauliza kwenye hivi vitu unavyofanya, kitu gani wewe unafanya unaweza ukadeliver 100%. Katika vitu unavyoweza kudeliver 100%, hapo ndipo strength yako, hapo ndipo nguvu yako ilipo. Ni vile vitu ambavyo wewe unaweza kufanya ni mara moja tu na vinakuwa na watu wote wanashangaa umefanyaje, wakati watu wengine wakifanya wana struggle. Ni kile kitu chako wewe sasa, unaona eh? Lakini kuna kingine unaweza kuwa unaweza kufanya, ukifanya unafanya tu asilimia 50, 40. Yaani kwa mfano mimi nikiamua kuedit video, mara nyingi nawaambia watu nikiedit video mimi ni asilimia 50, 60, sijui kama 70 zinafika. Lakini nikifanya voice over, nikatengeneza sauti, that's 100%. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo, au nikipresent kwenye camera, kwenye mic, 100%. Kwa kama niko na watu ambao wanajua fani zingine, nitamwachia mtu editing, nitamwachia mtu camera, a direct afanye nini hivyo mtu nitamwachia. Lakini kama hamna, one man army napiga. Kama hii video unayoiona hapa ni one man army 100%. Lakini so angekuwepo mtu cameraman, editor, ingeweza kuwa nzuri zaidi kuliko unavyoiona sasa hizi. So tambua nguvu na udhaifu wako, itakusaidia. Kitu cha tatu, jenga pia uwezo wa kusikiliza watu wengine. Nataka nikuhakikishie kwamba mara nyingi sana jicho la watu wetu wa karibu huwa linajua kitu fulani ambacho sisi hatukijui, au linaona kitu ambacho sisi hatukioni. Sawa, waulize ndugu zako au marafiki zako wa karibu, sawa, wanaweza kukwambia kitu fulani au tabia fulani ulionayo ambayo wewe huenda hauioni kwa haraka, lakini inahitaji kufafanuliwa na watu wengine ambao wamekuwa na wewe, wanakufahamu vizuri, wanaweza kukwambia kitu fulani kuhusu wewe. Usikasirike, ichukue, iandike, chukua, kusanya maoni, yaandike, anza kuyafanyia kazi. Ni mazuri au mabaya? Kama ni mabaya yarekebishe, kama ni mazuri siyaongeze, fanye zaidi. Sawa sawa, itakusaidia sana kupata feedback kama hiyo. Kitu cha nne, kujua thamani na kanuni zako, values and principles. Je, unazo values and principles?
Kama hujui kitu gani unakisimamia, basi niamini mimi kwamba utasogea popote pale upepo unapovuma. Kwamba upepo ukielekea kulia utaenda kulia. Unakuwa huna msimamo. Upepo ukienda kushoto unaenda kushoto. Lakini ukijua kwamba mimi ni mtu wa kitu fulani, kwa hiyo ninasimamia jambo fulani. Acha watu waende hivi, wewe unasimama hapa hapa. Simamia kitu fulani. Je, msimamo wako upo kwenye kipi? Hauwezi kuwa na msimamo kama hujijui, hujitambui, hujajielewa vizuri kwamba wewe ni nani na unafanya nini. Sawa sawa. Kwa hiyo muhimu sana, jua thamani na kanuni zako, itakusaidia sana kujua misingi yako ya maisha, inakupa mwelekeo thabiti wa kuweza kufanya maamuzi yaliyo bora zaidi. Na kitu cha mwisho kwa leo, kujua hisia zako na kuzidhibiti. Umeshawahi kujiuliza vitu gani vinakufanya unakasirika, vinakuongeza hasira labda? Vitu gani vinakufanya unajisikia uoga, sometimes unaogopa kabisa ni kitu fulani? Sasa hizi sio hisia za kuzikimbia. Zitafute, uzitambue, ujue kabisa kwamba mazingira fulani yakitokea mimi huwa napata uoga. Au mazingira fulani yakitokea, mtu akifanya kitu fulani, akibonyeza button fulani, mimi nakasirika. Yaani ukijitambua vizuri, na pia matukio gani au vitu gani vinakupa furaha kwenye maisha yako. Yaani haya mambo ukiweza kuyadhibiti vizuri, basi utaweza kudhibiti mwitikio wako wewe, sawa, badala ya kudhibitiwa na hisia, kwa sababu hisia huwa zina tabia ya kudhibiti watu na kukufanya unakuwa mtu wa hisia, unapelekeshwa mihemko ile tunaita, ndio. Lakini ukijielewa vizuri, nini kinakupa furaha, nini kinakupa hasira, nini kinakufanya unaogopa, nini kinakufanya unajisikia na confidence, unajiamini, basi utaweza kujua wapi uongeze, wapi upunguze, nini ujifunze. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Hii ni Success Path Network, eneo lako pendwa ambapo unajifunza vitu vingi sana kila siku. Niandikie hapo chini kipi umejifunza kwenye episode ya leo, na usiache kuniambia pia nini kingine unaona kinaweza kufaa kuongezewa hapa ikasaidia mtu kuweza kujijua zaidi, ili akaepukana na hiyo tunayoita lack of self awareness, kwamba kutojifahamu vizuri au kutokujijua vizuri, ambayo inachangia kwa asilimia kubwa sana kwa mtu kufanikiwa au kutofanikiwa. Till next time, bye bye.